Hatua ya kwanza unaanza na chain. Ukishaanza na chain, kama ni mfumaji, kwa hiyo unajua jinsi ya kutengeneza chain. Kwa hiyo unaweza ukaangalia. Kwanza inabidi uanze kutengeneza kadogo, alafu ukishajua ndipo unaanza kutengeneza kubwa. Kwa hiyo utakachokifanya hapa, utaanza kutengeneza chain yako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Baada ya kutengeneza cheni yako yenye urefu kama hii hapa ni hatua 26. Kwa baada ya kutengeneza unakuja kuiunganisha hapa katikati. Hapa tunatengeneza kwanza kadogo. Alafu hiyo ndogo ukishajua ndogo ndipo utaweza kutengeneza kubwa. Kwa hiyo utaangalia size labda ya shingo ya mwanao. Unataka iwe size kiasi gani. Kwa hiyo unaweza ukapima urefu wa shingo ya mwanao, alafu ukatengeneza chain, yani kwa urefu ule. Unaweza ukatumia mita kupima urefu wa shingo ambao unataka. Alafu baada hapo, hapa tumeshaunganisha, unaunga. Ukishaunga unaanza ku crochet kawaida, kufuma kawaida. 1, 2. Baada ya hapo unaingia unaenda kwenye kitundu hichi cha kwanza. Baada ya kuwa umeshatengeneza kicheni chako, baada ya kuwa umeshatengeneza chain, kitakachofuatia hapa sasa unaanza kufuma kawaida wakati kuwa umeshaunganisha. Sasa unaweza ukachagua kwamba ufume iwe ile ya kuchota mara tatu au ya kuchota mara hizi mara mbili. Tufume hii ya kuchota mara tatu. Kwa hiyo utachota mara ya kwanza, mara ya pili. Kwa hiyo ina maana utakuwa unachota kote mpaka hapa mwisho. Utaendelea kuchota mara ya tatu, mara ya nne, mara ya nne. Tarudi baadaye nitakapokuwa nimefika hapa. Baada ya kufika mwisho pale nilipokuwa nimeanzia, sasa nitaunga upande huu na upande huu. Hapa sitachota chochote isipokuwa nitaingiza hapa, alafu nitachota. Nikishachota nitakuja kuachanisha hivi. Kwa hapa ndo nakuwa nimeunga ile chain yangu. Kwa hiyo hapa chain ya kwanza, ya pili nimeshaanza kufuma kawaida. Alafu ya tatu sasa ndo naanza style na chain ya kwanza, chain ya pili. Alafu naanza kufuma mahali pamoja labda mara tatu. Naweza nikasema labda nitahesabu, ina maana ikifika hapa nitahesabu kuanzia hapa. Inabidi nizitenganishe katika pati hizo mbili ziwe nusu kwa nusu. Kama ni 26, ina maana huku itakuwa ni 13 na huku 13. Ina maana ikifika 13 utaongeza, ikifika 13 utaongeza. Kwa hiyo baada ya kuanza chain yangu hapa, naendelea kufuma. Nitachota sehemu moja mara hizi mara mbili. Alafu baada ya hapo nitaanza kuchota kawaida. Nitaanza kuchota kawaida.
Nimefika ya 13. Ya 13 nitachota ya kwanza, nitakuja nitachota ya pili sehemu moja. Ina maana kila nikifika ya 13 nitakuwa naongeza hizi mbili sehemu moja. Kwa hiyo ili kutengeneza lile umbo la huku upande huu na upande huu ndefu. Kwa hiyo baada ya hapo nitaendelea kucrochet kama kawaida. Nitaendelea kufuma kama kawaida. Nimeshamaliza raundi ya pili. Nimemaliza raundi ya pili. Yaani huku 13 na huku 13. Katikati na fuma mbili, pembeni ya huku pia mbili. Kwa hiyo utaendelea kufuma hivyo hivyo. Nikishafika hapa, nimeshafika hapa ya 13 namalizia. Nitakuwa naunganisha, ndo naunganisha hapa. Nikishaunganisha hapa naanza kutengeneza chain. Chain ambazo ni hizi mbili. Nikishatengeneza chain hapo ninachota mara ngapi? Mara mbili. Kama jinsi tulivyosema kwenye hizi mbili za mwanzoni zenyewe zinakaa mahali pamoja kwamba tunaunganisha. Kwa hiyo zile zinazounganika zitaendelea, jinsi inavyoendelea kukua kubwa ndio jinsi na zenyewe zinavyoendelea kufanya kuongezeka. Kwa hiyo utaendelea kufuma huku kwingine utakuwa unafuma kawaida. Huko kwingine utakuwa unafuma kawaida.